Kutaibuka farasi watatu katika kinyang'anyiro cha mwaka 2013. Ndivyo unavyoratibiwa muungano mpya kati ya makamu wa rais Kalonzo Musyoka na naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi. Pia imeibuka mlango uwazi kwa vyama vingine au vinara wengine kujiunga na muungano huu.
Ni muungano ambao utatoa upinzani dhidi ya ule wa Uhuru na Ruto na Waziri Mkuu Raila Odinga. Muundo au sura ya muungano huu bado ni kitendawili, ingawa chama cha Wiper kitafanya mkutano hapo kesho kudhihirisha nafasi yake. Swali kuu ni je, muungano huu utatikisa ulingo wa siasa?
Yes, we have a deal.
Farasi wawili ndio wengi walibashiri kitakavyokuwa kinyang'anyiro cha kumrithi Mwai Kibaki, lakini baada ya nipe nikupe za kuunda miungano, anajitokeza farasi watatu. Chungu cha ushirikiano kati ya makamu wa rais Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi kiko tayari kuepuliwa.
We are not the third force. We are the winning force.
Muungano kati ya TNA na URP unasubiri wino tu kunakiliwa, na ndio ilikuwa chumvi walioisubiri Kalonzo na Mudavadi kwa mlo wao kuiva. Baada ya mikutano kadhaa katika hoteli ya Serena, walibaini kuwa basi la Uhuru na Ruto limejaa kwa kuwa wadhifa wa mgombea urais na mgombea mwenza ushajazwa. Wakati wa kutafuta mpango mbadala ni sasa.
The two principals have also been mandated on the advice of this meeting to ensure that they reach out to the leaders of those parties that have already expressed interest in working with us.
Ndugu yangu, tufanye kazi.
Inaaminika kuwa Uhuru na Ruto wanaelewa bayana kwamba iwapo Kalonzo na Mudavadi watadhibiti muungano wao, hili litakuwa pigo kwa ndoto yao kushinda uchaguzi ujao katika awamu ya kwanza, na ndio sababu hawajafungia mlango kabisa Musyoka au Mudavadi. Wiki iliyopita William Ruto alifanya mikutano kadhaa na Kalonzo Musyoka nyumbani kwake katika mtaa wa Karen kujaribu kumrejesha nyumbani makamu huyo wa rais. Pia inasemekana kuwavutia aidha Musyoka au Mudavadi, ndio sababu Uhuru na Ruto hawajatia wino muungano wao, kwani kuna uwezekano wa mabadiliko iwapo Mudavadi au Kalonzo ataamua kujiunga nao.
In any case, why would you form an alliance with Kalonzo? His value proposition politically is zero. There's absolutely nothing that he'll bring to you. He becomes a liability in that respect.
Huku tarehe 4 Disemba ikibisha hodi, tarehe ya miungano kuwa tayari imewasilishwa kwa msajili wa vyama, waziri mkuu amekuwa kimya kuhusiana na mikutano ya siri tangu jaribio lake kumvutia William Ruto kugonga mwamba. Wandani wake wameweka gea juu juhudi za kumtongoza makamu wa rais, lakini hili pia halijazaa matunda. Pia inaarifiwa kwamba kiongozi wa NARC Charity Ngilu, ambaye anaimba wimbo wa TNA siku hizi, ameandaa mkutano mkubwa huko Ukambani, ajenda kunadi Uhuru tosha. Pengine huu ndio msumari wa mwisho katika sanduku la Kalonzo. Safari ya kumrithi Mwai Kibaki inaonekana bado ni ndefu. Munira Muhammad, KTN Leo.